Mstari wa 13, tunawinda mstari wa 17. Anasema, tuanzie mstari wa 12, sore. Na walipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Angalia hiyo idadi, 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali. Ukiangalia kwa nini walisimama mbali, wenye ukoma walikuwa hawaruhusiwi kukaribiana na watu wazima kwa sababu ya kuambukiza. Tungechukua mfano watu tulionao sasa hivi, tungezungumza habari za corona ambayo nadhani watu wengi wanaielewa. Sasa angalia mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Angalia huo mstari wa 13, hauainishi chochote kilichofanyika zaidi ya zile sauti zinazotamani Yesu awarehemu, Yesu awatakase, Yesu awaponye, Yesu awaondolee tatizo la ukoma walilonalo. Angalia mstari wa 12, alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Angalia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Kiswahili kizuri, wakapona. Sasa angalia mstari wa 15. Na mmoja wao, kumbuka walikuwa 10, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, hakuendelea na safari, hakuondoka moja kwa moja, hakuchomoka na kusahau kile alichotendewa. Anasema alirudi huku. Angalia kule mwanzo kwenye mstari wa 13 walimwambia tu Yesu uturehemu. Sasa angalia kiwango cha shukurani ambacho unapaswa kukifanya kwa mtu aliyekutendea, ambacho hakipatikani kwa watu wengi. Angalia mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kule mwanzo hatuoni akiomba kwa sauti kuu, lakini baada ya kutendewa anasema akarudi kwa sauti kuu. Hilo jambo la kwanza nataka uzingatie. Jambo la pili, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Jambo la tatu, akamshukuru. Angalia, anasema naye alikuwa Msamaria, manake mataifa, si Myahudi. Nilitaka uone ule mstari wa 13, walipokuwa wakimwendea Yesu wakamwambia Bwana uturehemu. Lakini huyu Msamaria anaporudi anafanya mambo matatu ya ziada. Cha kwanza anapaza sauti, cha pili anaanguka kifudifudi, cha tatu anashukuru. Kumbuka alikuwa ni Msamaria. Mstari wa 17 ambao ndio nilio